Alqismu thani, ama qismu ya pili, wajibatu salah wa hiya thamaniya, nazo ni wajibu za swala, mambo ambayo kwamba ni wajibu ndani ya swala. Wa hiya thamaniya, nazo ni nane. Alawwal, wajibu ya kwanza ama jambo ambalo kwamba ni wajibu ndani ya swala la kwanza, jamiu takbirati allati fi sala, nazo ni takbira zote ambazo kwamba zinapatikana ndani ya swala. Ghaira takbirati lihrami wajibatun, takbira zote ambazo kwamba zinapatikana ndani ya swala kando na takbiratul ihram. Ukiondoa takbiratul ihram, basi takbirati zote ambazo kwamba zinapatikana ndani ya swala ni miongoni mwa wajibatu sala. Fajamiu takbirati alintiqali min qabili alwajib, min qabili alwajib la min qabili rukuni. Basi takbirati zote ambazo kwamba zinapatikana ndani ya swala ni upande wa wajibati, la min qabili rukun, sio upande wa nguzo, sio upande wa rukun. Athani, jambo ambalo kwamba ni wajibu ndani ya swala la pili, atasmiu ay qawlu samia Allahu liman hamida. Jambo ambalo kwamba ni la pili miongoni mwa wajibati swala ni kule kusema samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida. Wa inama yakunu wajiban fi haqqi al-imami walmunfaridi, na hili jambo inakuwa ni wajibu upande wa imam na upande wa yule mtu ambaye kwamba anaswali peke yake. Fa amma alma'mum fala yaquluhu, imma yule ambaye kwamba ni maamuma anaswali nyuma ya imam. Sheikh Fauzan hafidhahullah anasema ya kwamba yeye hasemi samia Allahu liman hamda, na hapa kuna ikhtilaf baina ya maulama, lakini Sheikh Fauzan huwa yaqul, yeye anasema ya kwamba jambo neno samia Allahu liman hamida ni upande wa imam na yule mtu ambaye kwamba anaswali peke yake. Fa amma alma'mum, ima yule ma'muma ambaye kwamba anaswali nyuma ya imam, Sheikh Fauzan anasema ya kwamba la yaquluhu, yeye hawe ni mwenye kusema neno hilo. Thalithu, jambo ambalo kwamba ni la tatu miongoni mwa wajibati sala, at-tahmidu ay qawlu rabbana walakal hamd, ni kule kusema rabbana walakal hamd lilimami walmamumi walmunfaridi. Sheikh anasema kwamba jambo hili ama neno hili samia Allahu liman hamida analisema imam, analisema maamuma yule ambaye kwamba kwa nyuma ya imam, walmunfaridi, na yule mtu ambaye kwamba anaswali peke yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha qala liimam, atakaposema imam samia Allahu liman hamida, atakaposema imamu neno hilo samia Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamdu, basi vile vile nyinyi pia semeni rabbana walakal hamdu. Warabiu, jambo la ina ambalo kwamba ni miongoni mwa wajibatu swala, qawlu subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azim fi ruku'i, pale mtu anapokuwa kwenye rukuu, maratan wahida, basi mara moja, hiyo ndio wajibu. Wa yusannu ziyadatu ila thalathin, na ni sunna kuzidisha hadi mara tatu. Wa hiya adna alkamali, wa ila asharin wa hiya a'lahu. Kisunna ni mtu azidishe mpaka mara tatu kwa uchache, ima kwa wingi hadi mara 10, hadi mtu azidishe mpaka mara 10.
Alkhamis, jambo la tano ambalo kwamba ni miongoni mwa wajibatu swala, qaulu subhana rabbiyal a'la, ni kule kusema neno subhana rabbiyal a'la fi sujudi, pale mtu anapokuwa kwenye sijida. Pale mtu anapokuwa kwenye sijida, Muislamu anapokuwa kwenye sijida ndani ya swala, basi kusema subhana rabbiyal a'la ni wajib miongoni mwa wajibati swala. Vile vile pia maratan wahida, mara moja. Watusannu ziyadatu ila thalathin, na vile vile ni sunna mtu kuzidisha hadi mara tatu, yani subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Hiyo ni sunna. Ima kilichokuwa cha wajibu ni kusema mara moja subhana rabbiyal a'la. Asadisu, jambo la sita miongoni mwa wajibatu swala, qawlu rabbi ighfirli, ni pale mwanadamu kusema rabbi ighfirli baina sajidataini, baina ya sajida mbili. Muislam anapokuwa baina ya sajida mbili, basi awe ni mwenye kusema rabbi ighfirli maratan wahida, vile vile mara moja. Watusannu ziyadatu ila thalathin, na vile vile ni sunna kuzidisha hadi mara tatu. Asabiu, kilichokuwa cha wajibu ama jambo la wajibu ndani ya swala ya saba, atashahudu alawwal wa huwa an yaqula, nako ni kusema attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, au nahwa dhalika mimma warada. Jambo la saba miongoni mwa wajibatu swala ni kusema, kutamka maneno haya katika tashahudi ya kwanza, yani ni kule mwanadamu ama Muislamu kusema attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, au nahwa dhalika, ama sigha nyingine ambazo kwamba zimekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athaminu, jambo ambalo kwamba ni la nane miongoni mwa wajibatu swala, ama katika mambo ambayo kwamba ni wajibu ndani ya swala, jambo na tumeona wajibatu swala ni nane na hili ni la mwisho. Sheikh Fauzan yaqulu, anasema ya kwamba aljulusu litashahudi alawwal, ni kule kuketi tashahudi ya kwanza, ni kule kuketi atashahud ya kwanza. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dhalika, jambo hilo, wa mudawamatihi, na kudumu kwake kwa jambo hilo, alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivyo na alidumu akifanya hivyo. Maa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kauli yake sallallahu alayhi wasallam, sallu, salini, kama raaitumuni usalli, salini namna mliniona mimi nikiswali. Hiyo ni hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ikhwa fillah, hayo ndio mambo nane ambayo kwamba ni ya wajibu ndani ya swala. Anasema Sheikh Fauzan hafidhahullah, waman taraka wajiban, na yeyote ambaye kwamba atakayewacha jambo ambalo kwamba ni wajibu ndani ya swala, min hadhihi alwajibati, miongoni mwa hizi wajibati, alqauliya, wajibati katika maneno, walfi'liya, na wajibati katika vitendo, athamania, ambazo kwamba ni nane, mutaamida, akiwa ni mwenye kuziwacha kwa kusudi, batalat salatu, basi swala yake inakuwa ni yenye kubatilika. Liannahu mutalaibun fiha, kwa sababu amefanya mchezo kwa maneno hayo ama kwa mambo hayo ambayo kwamba ni wajibati ndani ya swala. Basi mwenye kuziwacha, mwenye kuacha moja katika hizi wajibati as-swala ambazo kwamba ni nane, mutaamida, kwa kusudi, Akiwa amekusudia, sio kusahau, bali amewacha kwa kusudi. Yaqulu Sheikh Fauzan, anasema Sheikh Fauzan hafidhahullah, mtu kama huyo batalat salatu, swala yake inakuwa imebatilika. Kwa sababu gani? Amefanya mchezo tena kwa kusudi. Waman tarakahu sahwan au jahlan, Sheikh Fauzan anasema ya kwamba na yule mwenye kuacha hali ya kuwa amesahau, au jahlan, au kwa kuwa yeye hajui ya kwamba hili jambo ni wajibu, yani mtu ambaye kwamba hajui swala, fa innahu yasjudu lisahau, mtu kama huyo anakuwa ni mwenye kusujudu sijida ya kusahau, liannahu taraka wajiban, kwa sababu amewacha jambo ambalo kwamba ni wajibu ndani ya swala, yahrumu tarkuhu, hali ya kuwa ni haram kuiwacha, fayajiburuhu bisujudi sahau, basi.